Sisi tuliwaambia siasa bado. Sisi tuliwaambia siasa bado. Mlikuwa mnapiga hapa kelele mingi, mnasema mara hii. Sasa wakati umefika, na testing ya kwanza tumewapatia ni nini? Voter registration.
Listen.
Tumewapatia voter, si mlikuwa mnasema maneno mingi hapa kuhusu IEBC. Sasa Ruto ametengeneza IEBC, ndio hiyo, mumepewa chama na kila kitu. Usienda hapo kasema ati kidole kila kitu umepewa. No shortcut. Sasa watu waende wafanye nini? Waregister. Hiyo registration tunaitanga warm up, tukutane kwa kiwanja. Mimi ni member wa UDA, hiyo sio usiri, kila mtu anajua. Na nimeona Gachagua ako pale kwa mlima. Nimeona Kalonzo pia pale, tumeona Matiang'i pia anapambana huko na Wakisii wenzake. Vile vile pia tumeona anatembea tembea kule Western. Mimi nataka kuambia Natembeya kwamba mambo bado, hata Bukhungu 3 bado haijaitishwa kule Western, unarandaranda huko. Sisi tunajua mtu ambaye ataamuka siku moja na atoe mwelekeo kule Western ni mtu anaitwa Atwoli, atatuweka pale Bukhungu Stadium. Akishatuweka vile alituweka 2022, alituweka kwa Raila, ya Raila ikakataa, akasema hapana, kama imekataa watoto wetu tuingie wapi? Hapa kwa Ruto. Tuliingia kwa Ruto, Raila akafanya nini? Akatufata huko, na Musalia pia alikuwa ameshatangulia huko. So kwa hivyo Natembeya, sisi tunakwambia mambo bado. Unategemea Gachagua na Gachagua mwenyewe mlima inateleza. Wako pale wanang'ang'ana na nani? Wanang'ang'ana na Uhuru Muigai Kenyatta. Ukienda kule Kalonzo, Kalonzo pia mambo yake sio rahisi. So sisi tunaambia kwamba mambo bado na mambo ndio imeanza kuchemuka. Mimi I want to put it very categorically here without fear, neither contradiction, in black and white, perpendicularly and not parallel. That one, Atwoli ndio mtu ambaye anaenda kutupatia mwelekeo 2027 sisi kama Waluhya. Atatupeleka pale sana, tupelekanga pale Bukhungu Stadium, hapo ndio mwelekeo itatoka. Hii mambo ingine, mtu mwingine anaenda kwa Maragoli, anatoka kwa Maragoli, anaenda sijui kwa Bukusu, anatoka kwa Bukusu, sijui anaenda wapi. Tunajua Waluhya tuko nyumba 18, lakini ile siku tutafika pale Bukhungu ndio tutachukua mwelekeo wetu. Sasa kila mtu amerudi kwa nyumba yake. Kila mtu ako kwa nyumba yake. Politics is local. Mtu asikudanganye. Hata maGen Z watarudi kwa nyumba zao. Sasa mnaanza kusema ati Gen Z, Gen Z. Gen Z mwenye aka hapa Nairobi. Registration imeanza, mbona haja register Nairobi? Mbona anakimbia kwenda kuregister huko Western? Watu wanaenda kuregister makwao. Ule wa Maragwa anaenda Maragwa, ule wa Kakamega Kakamega, wa Kisii, kila mtu anaanza kurudi kwa nyumba yake. So mi nikiona hapa watu wanasema ati Gen Z, Gen Z ni nini? Gen Z ni nini? Mtoto anazaliwa na analipa, anapewa jina. Jina yenye atapewa hawezi pewa Stanley, na hata akipewa Stanley anaongezea Wanjiki ama anaongezea Mwangi ama Ouma ama Wafula ama Wainaina ama Kiprotich. Sio kumaanisha everything is local, mtu asikudanganye. Na vile tumewaambia safari ndiye maanza, na mnajua Ruto ni nani. Nasikia mmefurahia ati Raila ni mgonjwa. Acha Raila akuwe mgonjwa. Kwani Ruto hakuchukua power bila Raila 2022? Hakuchukua bila, si alikuwa peke yake akachukua. Mkaanza kusema ati Musalia mtu akukula ugali na Wetangula na akachukua nayo wenye anakula ugali. Hata Raila akufwe, president ni Ruto. Hata Raila akufwe leo, hakuna ujanja. President ni nani? Ni Ruto. Wengine wanafurahia ati Raila ni mgonjwa, ati sasa Ruto atalemewa. Ruto hawezi lemewa. This is one man guitar. Anapiga gitaa kivyake na anaimba wimbo na watu wanadance. So kwa hivyo mimi nikimalizia, Natembeya kaini kiburi lazima tukue nao, maana sisi ndio tuko kwa serikali. Ile siku mtaingia mkuwe na kiburi. Hey, lazima ujiringe bwana. Kama wewe Mungu amekuwekea mkono, ni kama mtu wewe anaendesha baisikeli na mwingine anaendesha gari. Sasa nataka mtu mwenye ako na gari asijiringe, si lazima aweke maringo kidogo, maana yeye anaweka mafuta na wewe unaweka mguu na kifua. So kwa hivyo lazima kila mtu asifu penye iko, na serikali iko wazi. Kama unataka kujiringa kama mimi, ingia kwa hii serikali, sisi hatujakuzuia. Ingia kwa hiyo serikali ndani.
Enda tu kwa chama cha UDA, uregister, you become part and parcel of the ruling party. Lakini as long as wewe uko kwa hiyo chama ya shida shida, utaendelea kupiga kelele hapa, tena serikali ingie tena upige kelele hapa, shauri yako.
Point home.
Asa I finalize.
Yes.
Sisi mtu ambaye atatupatia mwelekeo kama Waluhya ni mtu anaitwa Francis Atwoli peke yake.
Asante.
Hii mambo ingine anatembea sisi hatujui.
Asante.